Na hicho ndio kipengele cha pili tunasoma hapo, takfir.
Takfiru almuayyan.
Naam, ili umkufurishe mtu sasa fard mmoja, kuna masharti. Naam.
Wa huwa tanzilu alhikami ala shakhsin muayyan.
Naam, wa huwa tanzilu alhukmi ala shakhsin muayyan, ni mtu kujenga hukumu ya nini? Hukumu ya ukafiri kwa mtu ambaye anajulikana. Naam, ka ayuqal kafara fulani, kama anasema fulani amekufuru kwa jina, fulani amekufuru, fulani amekufuru.
Ka an yuqala
Maana kuna wengine wanakuja tu, Sheikh, una habari? Mimi nakumbuka miaka ya nyuma niko Kanyosha, aliwahi kuja mmoja anamuhifadhi kwa jina, tena analia kabisa, anakuja Sheikh, wallahi mdogo wangu, akamtaja kwa jina, mdogo wangu amekuwa kafiri Sheikh. Subhanallah, amekuwa kafiri yeye. Kwani wapi tena? Kawa Shia. Kaambia ulishaenda kumlingania? Asikii Sheikh, ana ubishi mwingi. Kamlinganie kwanza. Sina hoja, unajua wale jamaa wana hoja nyingi sana. Basi nitafutie naye. Kweli nitafutie naye ili tuone kama labda Mwenyezi Mungu anaweza akaturudishia naye. Lakini yule alienda wala hakumletaga mpaka leo. Na huyo ndugu yake mpaka leo yuko huko. Na siwezi kumtaja jina kwa sababu sheria ya dini hainiruhusu. Kwa hiyo ili useme fulani kakufuru lazima pako sio ushahidi ukamlinganie. Mlinganie kwanza. Wako wengi wako kwenye bida. Mfano bida. Useme kwamba fulani mtu wa bida. Kwanza akamlinganie, umuoneshe dalili na nini, alafu akaidiki. Ndio utasema ni mtu wa bida. Kuna wengine walikuwa wanayafanya mengi. Tuko na mashehe wetu katika Ahlus-Sunna wengi ambao hata ile milango wanaitaka milango ya Maulid wamehifadhi mkichwa kama Suratul Fatiha. Akiwemo ndugu yangu, nitamtaja jina maana hata akisikia hawezi kuchukia. Ndugu yangu Sheikh Jamal Swaleh amehifadhi mkichwa kama Suratul Fatiha, kwa sababu miaka hiyo ya jahilia na yeye alikuwa na msomaji mzuri sana Kongo, vizuri kabisa. Lakini alhamdulillah baada ya kusoma na kuja kuelewa aliacha, lakini havijafutika, viko. Sio kama inaeleweka eh? Naam. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nazungumza, ukanambia yale wanayosenga, yale wanayosenga, naweza kukuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wallahi navijua, wallahi wa billahi navijua, kwa sababu shuleni kule mprimary tulikuwa tuanze kusoma bila kusenga, uwe wa asubuhi uwe wa saa 8. Kwa wale walipita masomo zamani wanakumbuka. Kwa hiyo viko hapo. Kuna wakati nilikuwa nikikaa na jamaa zangu huko na waanzia moja mpaka anambia shehe, rega wewe tulikumwe nani? Tulikumwe vya wapi? Kwa ni hizo zama. Kumbe ukishajua alhamdulillah. Kwa hiyo usimkufurishi mtu mpaka hoja ifanye nini? Mfikie. Naam.
Wadaliluhu qawlu Allahi ta'ala fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Naam. Naam. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kumbe inajuzu pakishakuwa kuna hoja iliyokuwa wazi alafu mtu akapinga zile hoja, inajuzu kumkufurisha. Dalili, Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa amri kwa malaika wamsujudie Adamu alayhi salatu wassalam, Ibilisi alipinga, si ndio hivyo? Na ndio hii aya Mungu anasema fasajadu illa ibilisa aba wastakbar, isipokuwa Ibilisi alikataa na akatia kibri, wakana minal kafirin, akawa amekufuru. Hii aya ukisoma katika sura zingine, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ibilisi kukataa kumsujudia, Mungu akamwambia wewe kafiri. Ndio alifanya hivyo? Hapana. Lakini alifanyaje? Nani anakumbuka? Alifanyaje? Alimpa fursa kwenye aya nyingi. Kwa nini umekataa kusujudia kile ambacho nilichoumba kwa mikono yangu miwili? Kwa nini umekataa kusujudia pindi nimekuamrisha? Alimpa fursa. Na yeye akajibu akasema nini?
Ana khair
Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyo Adam, mimi umeniumba katika moto na yeye umeumba katika nini?
min tin.
Katika udongo. Hapa ndo kuna faida. Mungu Allah fa'alu lima yurid, ambaye Mungu anafanya anacho kitaka, na akiamua Mungu ni ushauri kuunguruza, akishakata kesi ni hivyo hivyo, lakini pamoja na ndio Jabbar, Anampa nafasi Ibilisi ya kufanya nini? Ya kujadili. Mungu hapana, sisi wa leo wala hakuna hata haki ya kumsikiliza, huyu ni kafiri tu. Astaghfirullah. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anatoa mafunzo, na ndio maana kwa nini umekataa? Akajitetea, na baada ya kujibu hapana, mimi ndio nimeshatoa amri, tekeleza. Haiwezekani, sikubali. Ndio Mungu asiwe kafiri. Na pamoja na kutoa hivyo, anaomba pia, Rabbi anzirni ila yaumi yubathun, Mungu sasa ndio umeshaamua hivyo, ninaomba sasa unipe uhai mpaka siku utafisha viumbe. Mungu akusema vile ulipinga lile sikupi hili, maana ndio tulivyo sisi. Unaona na vingine vyote sikupi, lakini Mungu alimwambia nini? Qala innaka minal munzirin, usijali huyo uhai na ukupa. Huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wallahi, hata muda huu tunazungumza, Ibilisi akitubia taubatan nasuha, Mungu hatamsamehe. Ndio Mungu. Sisi wale kuna wakati mtu anakuja na kutubia, basi nisamehe, unamwambia aje? Na Kiarabu kinapanda, mimi na wewe hicho kila mtu anakijua.
Fi dunya wal
Acheni tabia hivyo jamani, yaani watu mnakaza mpaka subhanallah. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo baada ya kumpa uwazi, kumpa dalili, kumpa nafasi ya kujieleza, kumwelekeza, kapinga sasa, hapo ndio naambia wewe kafiri. Na ndio maana Mungu alimpa nafasi Ibilisi, Ibilisi akapinga, akawa amekufuru.